Ikiwa ni wakati wa DJ Jibambe anaingia kwa ofisi yake sasa. Tunamuona ameketi kabisa. Haya, akavaa glasi zake. Haya, twende nalo. Akafungua faili lake sasa, apitie ile kazi yenye aliacha jana aweze kusahihisha mambo fulani pale. Lakini ghafla bin vu what? Akakutana na ujumbe fulani pale. DJ Jibambe, wewe una off ya mwezi mzima, hivyo utaenda nyumbani, alafu mambo yakiwa sawa, wewe utarudi kazini. What? Haya. Mambo yakiwa sawa, mambo gani sasa? Mbona sielewi? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Akaona sio vyema arudi aende nyumbani tu bila kuelewa kunaendelea nini. Akachukua simu basi, kataka kujua nini kinaendelea. Hello my boss. What is going on, my boss? Why you have not tell me anything? I have just come here and I'm looking my file, then I'm getting the what's yani, hey? Yes. I have seen something which I don't understand here. Yes. Ehe, ofa ni imetokana na kwa sababu gani kwanza na ni mambo gani yaeleweke? What? Eti kuna wageni walikuja sijui, kumbe sio wageni wazuri wakaiba. Sa mimi sikuwepo. Yeah. Mwenzangu ndo aliwashughulikia wageni, sio mimi. Walikuja tu kwa ofisi yangu wakanisalimia na wakasema kuna mambo fulani wanahitaji kuongea na mwenzangu. So mwenzangu akaongea nao na mimi sikujua nini kimeendelea tena huko. Alafu boss, umewekaje mkutano wa wewe na huyo mwenzangu tayari mimi nikiwapo sipo? Haukujua ya kwamba alikuwa ataongea uongo juu yangu? What? Acha tu niseme ninashukuru. Nashukuru, unajua mambo mengine yakitokea hauna haja ya kukimbizana nayo. Yes. Sasa kama umeamua hivyo mimi ni sawa. Yes. Okay. Akaona basi aendelee kusaisha saisha ile kazi yake aliyoacha jana, kisha baada ya hapo yeye atafuata ile taratibu ya kuwa aende nyumbani kwa hicho kiasi cha mwezi mmoja, alafu kukiwa na mabadiliko atarudi. Lakini Mungu ni mwema. Akiwa kwa ofisi mara simu ikaita tena. Nani ananipigia sasa? Nani ananipigia? Nimetosheka na ujumbe wenye nimeuona mimi. Ah! Hello Susan. Eh? Sijambo, sijui wewe. Rafiki yangu nakwambia nimeingia kwa ofisi nimeona vitu nikachanganyikiwa kabisa. Unajua kuna wageni hapa jana walikuja kwa hiyo ofisi wakaonana na Santa. Santa, wageni walikuja kwangu kweli, lakini walisema tu wanataka kuongea na Santa. Santa akaongea nao na mimi sikujua nini kimeendelea tena. Kumbe hao wageni walikuja, eh? Wakaongea na Santa, alafu kuna mambo yenye waliyafanya ambayo yamefanya bosi wetu akasirike, na hayo yote Santa amesema ni mimi ndo nilifanya hizo vitu. Yes. Wasema? Kwa hiyo kuna kampuni inahitaji mfanyikazi saa hii. Oh, thank you Lord. Thank you Jesus. Ha, kweli Mungu kama haujafanya chochote ni kitu tu cha kuonewa, Mungu anafanya njia. Sawa, basi acha mimi wakijua mimi ninaenda wamenipea off, mimi ninakuja huko huko kwenye unasema. Oh, asante rafiki yangu. Nitakupigia baadaye, acha nimalize kusaisha vitu hapa, nikishamaliza mimi nakupigia. Yeah. Okay. Oh, thank you Jesus. Asante Mungu wangu. DJ Jibambe hivyo basi tunaona akapata simu ya kuenda kwa kufanya kazi kwa kampuni nyingine. Sasa tunamuona akimalizia kusani pale akiwa yuko na raha kabisa yani. Oh, wananiondosha kwa kampuni bila kosa nisilolijua. Mungu naye ni nani? Mungu ananipenda baba. Asante Mungu.
Ngoja niwasahihishe kazi yao nimalize, mimi nitoke kwa ofisi yao. Halo Susan, tayari nishamaliza kuwasahihisha mafaili zao. Ya, tukutane wapi? Okay, nitumie location. Asante sana. Haya, bakini na ofisi yenu.